Usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
Bana, mambo vipi? Hapa ni official Zungu underscore. Kuna issue moja nataka tuizungumzie chap chap wakati tunaendelea kupeana update za Iran pamoja na Israel. Nimeona vyombo mbalimbali vya habari vikisema Urusi wanawasaidia Iran, taarifa mbalimbali ambazo zinawafanya Iran kushambulia kambi za Marekani kwa usahihi kabisa zilizopo Mashariki ya Kati. Lakini pia Donald Trump aliuliza swali na mwanahabari kwamba anazungumziaje hizo taarifa kwamba Urusi wanawasaidia Iran kuweza kushambulia kambi za Marekani, akanyaka kwelikweli mzee baba. Sasa mimi siko hapa kukwambia kwamba haya madai ya vyombo vya habari vya Marekani ni kweli au la, lakini pia mpaka sasa hivi bado Urusi hawajazungumzia hayo madai ama hawajasema lolote mpaka sasa hivi Kremlin. Lakini ambacho mimi nipo hapa kukizungumzia kidogo tu nikukumbushe ni mkataba ambao ulisainiwa na kupitishwa na bunge la Urusi wa kushirikiana na Urusi kimkakati kijeshi kati ya Urusi na Iran. Mkataba ambao ulipitishwa tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, kwa maana ya mwaka jana. Bunge la Urusi lilikubali kabisa na kupitisha mswada ambapo ukasainiwa huo mkataba wa Urusi na Iran kushirikiana katika mambo mbalimbali ikiwemo kimkakati katika jeshi. Na wakati mkataba ule unasainiwa, utakumbuka ni wakati ambapo Iran ilikuwa inashutumiwa sana kuisaidia Urusi, japokuwa Iran hakuwahi kukubali. Ni wakati ambapo Urusi ilikuwa inapigana na Ukraine, na wakati ule vita ilikuwa kama na miaka 3 hivi, na wakati huo wote Iran walikuwa wanashutumiwa sana na Ukraine, Umoja wa Mataifa wakati mwingine kwamba wanaisaidia Urusi katika vita dhidi ya Ukraine kwa kuwapa drone zile za Shahed, sio eh? Sasa Iran pia hawakuwahi kulizungumzia hilo, wala Urusi hawakuwahi kulizungumzia hilo, ila mimi nimeona tu ni kukumbushe huo mkataba ambao upo na unafanya kazi hadi leo na ulipitishwa na bunge la Urusi tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, ambapo unahusu ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi pamoja na Iran. Urusi pamoja na Iran, zingatia neno ushirikiano wa kimkakati. Sijasema kwamba Urusi anamsaidia Iran. Mimi nimekukumbusha tu hali halisi jinsi ambavyo ilikuwa wakati huo, lakini pia na mkataba ambao upo hadi leo na unafanya kazi unahusu ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Iran. Hapa ndo Official Zungu underscore. Umeionaje hiyo? Tuchambue pamoja kwenye comments hapo chini.
Ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.